Siwezi kuelezea kwamba namjua kiundani nabii mkuu, no. Naweza nikasema tunamjua kwa kufika pale, kwa kumuona. Kama aliona kwamba ile zawadi aliyopewa kutoka kwa nabii mkuu haimbariki au sio kitu kizuri au kinamletea shida, ni bora ile gari angeirudisha kwa nabii mkuu, au ni bora gari angeiuza. Mbona Bashando gari aliuza? Bora, yes.
Nani huyo?
Nasema hivi, Goodluck Gozbert amekosea sana kuchoma gari.
Nani ambaye aliuza gari?
Yuko mtumishi wa Mungu, sitaki kumzungumzia kwa undani, anaitwa Apostle au Nabii Bashando. Naweza nikampongeza Bashando kwa alichokifanya.
Bashando aliwahi kupewa gari na nabii mkuu.
Yes.
Pastor Chandaro, tumezungumza. Pastor Chandaro,
Ndio.
labda unaweza ukaelezea nini ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye industry ya Injili ama industry nzima ya Injili Tanzania?
Kwanza kabisa ninayo sababu ya kumshukuru Mungu, yes, siku ya leo, lakini nimeshangaa na kushituka yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu habari ya Injili. Yako mambo ambayo nayaona kana kwamba hayako sawa, kwa sababu mnachokiamini, naamini ya kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili na yeye ni mhubiri kwenye shamba la Jehova. Lakini imekuwa nsitofahamu kwamba waimbaji wa sasa hivi wengine wamejisahau, wengine hawaimbi kama kumtukuza Mungu au kama kumwakilisha Mungu hapa ulimwenguni. Tunajua ya kwamba mbinguni tutakao bahatika kumuona Mungu au kwenda mbinguni, hatujui ni lini. Neno la Mungu linasema tutakuwa na kazi moja ya kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana. Kwa waimbaji ni wana wa Asafu. Waimbaji ni watu ambao wamepewa sekta kubwa na yenye baraka na yenye thamani ya viwango vya juu. Lakini waimbaji wengine wamejisahau sana. Kwa mfano, kuna hili jambo ambalo linaendelea la mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert. Mimi naweza nikasema kwamba kitendo alichokifanya ni kitendo kibaya sana. Ni kitendo kibaya.
Kwanza kabla hujaenda kwa Goodluck Gozbert, Nabii GeoDavie wewe unamfahamu vipi?
Nabii GeoDavie namba moja, umeniuliza kwamba namfahamu vipi? Nimewahi kwenda kwa GeoDavie nafikiri 2021, ilikuwa 2021. 2021 tulienda pale mimi na Mashimo na watumishi wengine. Lakini kabla ya kwenda kwa nabii mkuu au kwa GeoDavie, nilijaribu kufuatilia pia mitandao ya kijamii kabla ya kufika pale. Nimekuwa nikimuona akihudumia watu nabii mkuu. Nimekuwa nikiona pia akitoa magari, akiwapa watu mitaji, akijitoa kwa ajili ya jamii. Hilo ni jambo la baraka sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba siwezi kuelezea kwamba namjua kiundani nabii mkuu, no. Naweza nikasema tu namjua kwa kufika pale, kwa kumuona. Lakini nikisema kwamba namjua kiundani mtumishi wa Mungu, naweza nikawa nakosea. Yeah, namjua tu kwa sehemu kidogo.
Kitendo cha Goodluck Gozbert kupewa gari, kwa wewe kwa mara ya kwanza alivyopewa gari kipindi kile ulipokeaje?
Kwanza mimi kama nabii au kama Pastor Chandaro katika bara hili la Afrika, katika bara hili la Tanzania, mimi nilifurahi sana kwamba nabii mkuu anagusa maisha ya watu, anagusa maisha ya waimbaji, na sio tu kwamba alitoa tu kwa Goodluck Gozbert, ni watu mbalimbali ambao wamepata magari. Yes.
Watu mbalimbali.
Ndio, watu mbalimbali.
Sawa. Labda Goodluck Gozbert unaweza kumzungumziaje kitendo alichokifanya?
Kwanza kabisa niseme tu kwamba Goodluck Gozbert ni mtumishi wa Mungu ambaye alianza vizuri na Mungu. Alianza vizuri na Mungu. Alianza vizuri na Mungu. Kuna nyimbo baadhi zilimtoa. Nafikiri mpaka GeoDavie kumuona Goodluck Gozbert ni pale ambapo sasa Mungu alinyanyua huduma aliyoiweka ndani yake ya uimbaji. Kwa sababu huduma ya uimbaji sio huduma ya mtu.
Umeelewa? Unaona, kwa mfano mimi ni nabii, mimi huduma nilionayo hapa sio ya kwangu, ni ya Mungu, ni ya Mungu kwa ajili ya ulimwengu, ni ya Mungu kwa ajili ya watu, ni ya Mungu kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru. Kwa hiyo kitendo ambacho, naendelea tu kwenye pointi yangu, kitendo ambacho amekifanya Goodluck Gozbert kuchoma gari ambayo alimpa nabii mkuu sio kitendo kizuri, sio kitendo kizuri. Nilikuwa nawaza kwamba angetumia tu busara kwamba kama aliona kwamba ile zawadi aliyopewa kutoka kwa nabii mkuu haimbariki au sio kitu kizuri au kinamletea shida, ni bora ile gari angeirudisha kwa nabii mkuu, au ni bora gari angeiuza. Mbona Bashando gari aliuza? Bora, yes.
Nani huyo?
Nasema hivi, Goodluck Gozbert amekosea sana kuchoma gari.
Nani ambaye aliuza gari?
Yuko mtumishi wa Mungu, sitaki kumzungumzia kwa undani, anaitwa Apostle au Nabii Bashando. Naweza nikampongeza Bashando kwa alichokifanya.
Bashando aliwahi kupewa gari na nabii mkuu.
Yes, Bashando pia aliwahi kupewa gari na GeoDavie, nabii mkuu. Sio tu hao, wako wengi, yuko mkali wao, yuko Komando Mashimo, wako watu wengi sana, wengi sana, sio tu hao, wako watu wengi sana.
Bashando gari aliiuza
Yes.
baada ya kupewa na nabii mkuu.
Yes. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia kwenye mitandao toka asubuhi. Nimejionea kwa macho yangu Goodluck Gozbert akipeleka gari polini, mbali kabisa polini kwenye vichaka, na nimeona kabisa akipanda juu ya gari akimwaga petroli. Nikawa mimi najiuliza, hivi ndo Goodluck Gozbert ndo huyu huyu au ni mwingine? Nikampigia mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Prophet mmoja anajiita Macho ya Tai. Nimeona aliandaa kwenye ukurasa wake wa Facebook mambo mengi sana. Baadaye pale nikamtagi, nikamwambia alichokifanya Goodluck Gozbert ni kibaya sana. Gari ya kupewa sio ya kuchoma. Ingekuwa kwa mfano ni mimi, kwa mfano najizungumzia mimi, nimepewa na mtu gari, si kweli? Kuliko niichome, bora niiuze. Kuliko kuchoma, bora umrudishie hata mwenyewe. Ya, ni vizuri sana kwa sababu manake nabii mkuu atakapoona tukio lile ataona kumbe haina maana kuwabariki waimbaji wa gospel. Yes, haina maana, haina maana kabisa. Amefanya kitu kibaya sana. Kitu kibaya sana. Amefanya kitu kibaya sana. Kama amesikia ya watu, amesikia ya watu wanaomzungumzia GeoDavie wakimchafua, amefanya makosa makubwa sana. Najua huwezi kuchoma gari uliopewa na nabii mkuu mheshimiwa Daktari mzee wa Ngurumo ya Upako kule Arusha Kisongo. Amefanya kosa kubwa sana. Manake ni kama amemdhihaki nabii mkuu, kwa sababu sawasawa na mimi nipewe kitu au sawasawa mimi nitoe kitu kwa mtu fulani, alafu nije nione kile kitu amekichoma kwa moto, tena kwa petroli. Ile gari ina thamani ya hela nyingi sana. Ya, ina thamani sana.
Unasema kwamba umezungumza issue za kwa maana ya kuiba nyota. Kwa kweli kwamba mtu ukipewa gari una nyota yako inaibiwa.
Kwamba siwezi kuwa na uhakika wa moja kwa moja kwamba labda daktari nabii mkuu anapotoa labda gari, anapotoa labda mitaji, kwamba anachukua nyota za watu. Hilo sina uhakika nayo. Lakini kingine, unasikia? Sisi kama watumishi wa Mungu au kama waimbaji wanaomwimbia Mungu, wasipende vitu vya bure. Vitu vya bure vitakugharimu. Vitu vya bure mbeleni kule. Mimi nijitolee mfano, kuna mtu mmoja hapa Tanzania, hapa hapa Dar es Salaam, aliniita kwake, anaishi pale Mbezi Beach, akasema, mtumishi wa Mungu Nabii Chandaro, ninasikia kabisa ndani yangu kwa injili ambayo unaifanya sehemu mbalimbali, naomba nikubariki lenji. Lenji. Pale pale nikasikia nikakosa amani. Ilikuwa mwaka jana, nikakosa amani. Akaniuliza, mbona kama umeshtuka? Nikamwambia naomba nitafakari kwanza. Naomba nitafakari kwanza swala hili ambalo unataka kunibariki, naomba nitafakari kwanza, nitakujibu. Kwa nini? Kwa sababu najua mtu hawezi kukupa kitu chake cha thamani zaidi ya milioni 40. Hivi hivi. Lazima ufikirie mara mbili mbili.
Hata kama ni mtumishi wa Mungu.
Hata kama ni mtumishi wa Mungu, lazima ufikirie mara mbili mbili. Lazima ufikirie mara mbili mbili.
Kwa nini kuchukua gari?
Sio, sikia, sio kaka yako, sio baba yako, sio rafiki yako wa karibu. Amekuona tu YouTube, amekuona tu Facebook, TikTok, kwa njia ambazo unazifanya akapiga simu. Sio swala rahisi.
Swala rahisi.
Sio rahisi. Ukiona mtu anataka kukubariki kitu kikubwa sana, nyumba au gari, kama mtumishi wa Mungu, inabidi kwanza ujitafakari kwanza. Inabidi muombe Mungu pia.
Kwa nini ukupokea?
Unaweza ukaingia kwenye maagano ya kichawi. Unaweza ukapoteza uhai wako hivi hivi. Maisha yana siri sana. Vitu vya thamani, majumba, magorofa, magari makubwa yenye hela nyingi, kuna siri. Nataka niseme kwa watumishi wa Mungu na waimbaji wa nyimbo za Injili, usipende vitu vya bure, aidha kutoka kwa mtumishi wa Mungu au kutoka kwa mtu yoyote. Lazima kabla hujapokea kwanza, tafakari kwanza. Tafakari. Mimi namshukuru Mungu kama nimeweza kujenga nyumba.
Kwa nini ulikataa range?
Mimi nilikataa range kwa sababu kuna nyumba ambayo naijenga ni nyumba ya hela nyingi, sio hela ndogo. Sasa nilikuwa nalinganisha kwamba kama Mungu amenipa nyumba ya kuishi, gari ni nini? Gari nitapata. Gari nitapata. Sio range tu, gari nitapata. Namwamini Mungu aliyeniita. Mimi nimeumbwa kuishi uhalisia hapa duniani, kuyaishi au kuziishi baraka za Mungu. Ninaamini. Mimi nilipiga mahesabu, nikichukua renji hii kwa huyu mama, na huyu mama ni mjane, itakuja kunigharimu. Baadaye anaweza akajipindua anivute mimi niwe mume wake. Sasa mimi na familia, mimi na mke wangu na watoto. Niliwaza vitu vingi sana. Nilitafakari, huyu mama ni mjane, ananipa hii gari, na gari ni gari ya mwaka wa mbele. Nikatafakari, hapa naenda kuolewa hapa. Hapa naenda kupikishwa deki hapa. Naenda kupikishwa deki, naenda kufua nguo zake hapa. Nikasema hapana. Nikamwambia mama, nashukuru sana, lakini naomba nitafakari.
Shukrani.
Lakini baada ya kukaa kama siku tatu akanipigia simu akasema, mtumishi wa Mungu mwanangu, kwani shida ni nini? Mimi nimeguswa na Mungu nikubariki.